Na mchezo umemalizika, Young Africans wanafanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam FC. Mbele yako ninaye shabiki wa Yanga, ukimtazama ni amevaa kofia lakini imechanika chanika. Hii staili ya kofia gani kwanza?
Da, hii staili ya kofia yani ina maana nyingi sana kwa sababu hii kofia imetoka kuna sehemu panaitwa Kisiju Pwani. Sidhani kama wanapajua.
Ndio wapi huko?
Huko Mkuranga mbele huko kama nenda Mafia ndio kofia. Hii kofia ya ulisi bwana cha marehemu babu yangu.
Lakini chini pia una msuli hapa umeufunga.
Hii asili yetu sisi watu wa Pwani.
Hivi nini ambacho mnakiwazia sana kwa Azam? Mmewakamata wapi Azam FC?
Azamu kama mwembe tu, upo nyumbani kwako wane unakama, wane unachukua, unachuma, unaweka na unakula. Kwa Azamu si bado ni wanetu. Tutawafunga na kuwafunga maradufu.
Wengine walikuwa naamini labda pengine leo ingekuwa kikwazo kwa Feisal Salum Toto ambaye alikuwa kwenye kikosi chenu, leo hii iko Azam FC. Unazungumziaje kiwango cha Feisal Salum leo?
Kiwango chake cha kawaida. Tumemwazima kwenda huko wanapomtaka wao. Tumewazima wachezaji wawili na wameenda na hana madhara kwetu. Yaani yule mwanetu hana madhara hata kidogo. Miaka nenda rudi, hawezi kuzunguka kwetu.
Umewatazama Yanga, mchezaji gani ambaye leo amekuvutia sana na ameshinda goli 2 hizo kwa 0?
Mie kufupi wachezaji wote wa Yanga wamecheza vizuri mno. Wote wamecheza vizuri mno.
Aje Simba?
Ndio tunaomtaka kesho Mungu amjalie ashinde, tukutane naye fainali.
Mnamwombea ashinde?
Tunamwombea ashinde. Yes, ameenda Uturuki kuongeza sijui nini, sijui si ndo ameenda kuongeza nini sijui. Si ameenda kuongeza miili, si ndio kuongeza ufanisi wa sisi tulikuwa hapo Vic Town na mambo yetu wameyaona na tunaombea dua inshallah Mungu awafanyie wepesi tukutane fainali Jumapili.
Kikombe mnakichukua tena hiki?
Yaani hiyo 100%. Sisi sasa hivi Yanga tulivyo, nje ntiti, ndani ntiti, mpaka mashabiki unavyotuona ntiti.
Unamzungumziaje kocha wenu Gamondi ambaye amechukua nafasi ya Profesa?
Gamondi tunamchukua kocha mzuri la hata hivyo, lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunampa muda. Nadhani tukishampa muda, yani kikosi chetu kitakuwa kitamu zaidi. Mimi nadhani hata cha Nabi hiki kitakuwa kitamu zaidi. Ili tumvumilie, tumpe muda azoee ligi yetu na wachezaji wazoee kupita maelezo. Hii ndo mechi yake ya kwanza ya ligi. Nadhani tutapoendelea tutakuwa kikosi chetu kitamu zaidi kupita maelezo.
Unaitwa nani ndugu yangu na unatokea wapi?
Mimi naitwa Jumanne, natokea Dodoma.
Asante sana bwana.
Asante sana.
Safari njema.
Okay, asante sana.